Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Saladi Konko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Sarah Dikonko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Sarah Dikonko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Angella mwanangu, Angella mwanangu, Angella!
Angella! Angella! Baba. Peleke ndani. Lecho. Ufuate Dr. Makongani.
Baba, kwani Angella ana tatizo la ugonjwa wa kuanguka?
Ugonjwa wa kuanguka? Wanangu, Angella hana ugonjwa wa kuanguka wa pressure.
Hapa kutakuwa tuna mkono wa mtu baba. Hebu Lecho, funga domo lako wakubwa wanapoongea.
Haya, mtampoteza mtu hivi hivi huku mnaona.
Acha uchuro huo Recho, dada yetu hawezi kufariki, Mungu atamsaidia.
Jamani, hebu tumwache Dr. Makongati afanye kazi yake. Mimi namwamini sana kwa jambo kama hili haliwezi kumshinda.
Jamani, labda alikuwa na tatizo la presha.
Mimi sijawahi kumuona rafiki yangu Angella hata siku moja kama ana ugonjwa wa shinikizo la damu.
Ndugu zangu, nasikitika kwa taarifa ya kuwa mgonjwa mliyeniita nije nimuone amekwisha fariki muda mchache kabla sijafika.
Amefariki?
Ndiyo, mchumba wako Angella amefariki.
Nilisema mimi jamani, dada Angella.
Mzee Majengo, nafikiri ufanye utaratibu wa usafiri kwa ajili ya kuchukua mwili kupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na then uhifadhiwe kwenye chumba cha maiti.
Sawa Dr. Makongati. Joel, jikaze mwanangu. Fuatana na wenzako mkalete usafiri.
Joel mchumba wangu, mimi Angella sijafa. Sijafa Joel. Usiamini uongo huu. Aliyekufa ni mtu mwingine.
Angella mzuri, Angella mrembo, Angella msomi, Angella mshindi. Karibu katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa wachawi. Nahisi itakuwa limekushangaza hili tukio, si ndio? Leo huna kauli Angella, basi ujue wewe ni msukule. Watu wote watajua umekufa hapa kijijini, lakini utakuwa chini ya mikono yangu mimi Dorcas Mtimkavu. Na kuanzia leo utakuwa nyuma kizingiti cha mlango mpaka siku utakaozikwa Angella. Haya, twende!
Mimi nasema hili jambo sikubaliani nalo. Patachimbika hapo. Haiwezekani mwanangu apotee kama barafu.
Dada Dorcas, unatia aibu. Familia yote ya mzee Majengo tulikuwa hospitali. Aya, we mwenzetu ulikuwa wapi?
Huoni kuni? Huna macho?
Hapo hapo ndo nilipokuwa napataka. Msiba mkubwa kama huu, wewe unaenda kufuata kuni?
Msiba? Msiba gani? Hata kama kuna msiba, tutapikia nini? Vidole vyako. Kwanza, Dr. Makongati alisema apelekwe hospitali kwa ajili ya uchunguzi.
Uliambiwa wapi mtu akifa akifanywa uchunguzi anarudi?
Damu ya mtu kali. Mtu ashaanza kuropokwa.
Hebu acheni huo upuzi wenu. Iforogo.
Abe mume wangu.
Naomba kaniingie kifurushi kwenye simu yangu ili ndio taarifa kwa ndugu na jamaa.
Sawa mume wangu.
Mchumba wangu Angella, najua hapo ulipo unajua kiasi gani moyo wangu unaumia, na sijui kwa nini Mungu ameruhusu haya yote yatokee wakati huu. Angella, umenitoka mikononi mwangu siku ambayo wazazi wako wanataka kunikabidhi uwe mke wangu wa maisha yangu yote.
Joeli baba, twende zetu tu nyumbani. Kuendelea kubaki makaburini tunaonekana tunamkosea Mungu.
Kweli baba, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mtu mchawi bwana, utamjua tu, hata hana aibu, analoga mchana kweupe.
Najua una uchungu mkubwa mwanangu Joeli, lakini jikaze mwanangu.
Ni kweli baba, acha si tutangulie.
Sawa.
Ni kweli nimekufa, ni kweli mimi msukule. Amenitoa toka nyuma ya kizingiti cha mlango na kunileta huku makaburini. Dorcas, lengo lako nini ndugu yangu kunitendea unyama huu wote?
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa kijijini, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna